Kusema shuka wewe, mtoto wangu, binti yangu yuko pale chini, maana tulikwenda na binti na angalau nikisha nani tubebe turudi nyumbani. Tumekaa sasa na mchungaji, sio ni mambo madogo. Baadaye anaongea Kinyakyusa, mimi naongea Kiswahili, sijui hata lugha, japo leo huwezi ukaniteta, nashindwa kuongea yote, lakini kuniteta huwezi. Tuko pale, namwambia mama, kamwita na mume wake, emakolile abahiji uhiji jujwani mputi emakolile abahiji walipo hapa uhiji mbao zangu. Mume wake akaja, tukawa pole, tumelowana kama walionyeshewa na mvua za masika zinazonyesha saa hizi. Tukakaa chini na mwanangu, tumekaa chini namna hii, tumekaa namna hii, wao wamesimama, wanaongea wanaongea, mfumile ko. Sasa mfumile ikaja kidogo na Kisafa wanasema mfumile hii. Nikasema ha hii, nikasema tumetoka sisi, tumetoka hapo, ni wageni, tumetoka Mbeya. Tukaanza kujieleza, ni wapole, tunaeleza, tuna sauti lakini sauti hazitoki. Unaona tayari umeambia waizi. Sasa tunahisi hapa sasa hivi nini kitatupata? Baada ya kujieleza kujieleza kujieleza, Mungu akafungua mlango. Yule mama na baba, mke na mume, huruma ikawakamata. Wakatuchukua pale, wakatupeleka nyumbani kwao. Wametupeleka nyumbani kwao na zile kuni. Tumefika kule, wakatupa na kuni zingine, wakatupa na mafuta ya mawese.
Sukari.
Baadaye wakatuonyesha na kaploti kashamba kakulima mihogo, tuwape na kaeneo mlime mihogo, wakatupa. Ndio tukawa sasa muhogo ndio ikawa chakula chetu usiku na mchana. Mungu akatusaidia, tukatembea. Unakwenda kwa mchungaji kuomba msaada, anakuambia na sisi tumetoka huko huko.
Komaa.
Wikesiege komaa na wewe kama una wito wa kweli. Na kwenda kwa mchungaji na kanisa kubwa, alafu wewe una watoto moja mbili tatu, hamna. Unakwenda kwa kiongozi wako, hamna hata ndonya moja ya mchele au mahindi, ngumu. Alafu leo unasema niletee maneno kanisa pala hapata baki mtu kwa madudu yako. Na mtu niwaambieni, akishakengeuka hapa makubwa, hili hayo mengine ni ziada, tena ni kwa sehemu ndogo sana, ni 1 ya 10. Asilimia kubwa wanaotoka hapa ni uzinzi na uchawi. Na sisi tunapambana na hayo maroho, uzinzi na uchawi lazima tuyapige vita. Hayo mengine ni 1 ya 10. Mtu anaweza katoka kwa sababu ya umbea, umbea. Lakini asilimia kubwa ni hayo makubwa mawili. Alafu mtu anataka tukubali tuendelee kukaa. Mtoto wa watu wanafika mahali wanafundishwa uchawi. Zazi hapo wengine nikasema watoto wenu ingieni kwenye maombi. Hali ilikuwa ni mbaya kuliko mnavyofikiri, na sikueleza mambo yote, na wahusika wenyewe sikuambia mhusika ni nani, lakini nikasema kuna watoto wanafundishwa uchawi wamekamatwa hapa. Ndio maana hata wakisimama hapa mbele ukiweka mikono wanadondoka na mapepo. Unafikiri yale mapepo yalikuwa ni mapepo, ni chakula kile, ni roho za watu, tena watu wazima na akili zao wako humu kanisani. Alafu niambie kwamba leo Mungu ananipa Mtandao wako wote uko hapa, na mimi nakuita Bwana, tengeneza mambo haya, hali sio shwari kwako. Alafu niambie pale hatabaki mtu ila mchawi sitaki abaki hapa. Kama ni mchawi sitaki ubaki hapa, na siko tayari kuona. Biblia inasema usiache mwanamke mchawi anaishi. Unajua wanawake wachawi ni hatari kuliko wanaume. Yaani wanawake wamevuviwa uchawi mara mbili kuliko wanaume. Ni hatari, na ndio maana Biblia ikawalenga moja kwa moja. Kwani hakuna wanaume wachawi? Sio wapo? Kwa nini nasema usimwache mwanamke mchawi kuishi? Ni hatari. Mwanamke hana huruma. Bali hata trafiki humo barabarani kukamate wa kike utakijua, utakiona, hakuachii. Wakisheka mahali fulani wanakuwa na misimamo na roho mbaya, alafu hata wanawakomalia wanawake hata wenzao. Sasa unapomharibu mtoto wa mwanamke mwenzako unategemea nini? Ingekuwa ni mtoto wako nao wamharibu hivyo ungefurahi? Alafu Mungu analeta ukombozi, alafu Mungu analeta data zako, unasema pale hatabaki mtu, hutabaki wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana watu wake, Yesu ana watu wake, mbingu zina watu wake na dunia ina watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema walio wa Bwana wabaki, watulie, waende mbele, wasonge mbele. Lakini ambao unajua moyoni mwako una maruweruwe, una wadudu, kiacha pale kudunga sindano, unatoa mimba za wanawake wenzako hapa. Halafu tuendelee tu I say furahini kwa sababu mna mchungaji ana macho ya kuona. Waacheni viongozi vipofu, maana kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watu wanatumbukia kwenda jehanamu. Kwani hakuna wachungaji vipofu, eh?
Wapo.
Kama nimezungumza tu, anasema alitoka mochwari, alifufuka toka mochwari wakati hamna, na ni mchungaji. Wale wamesema swala, yani kibali cha wewe kwenda mbinguni itakuwa ni uchungaji. Mimi kibali changu cha kwenda mbinguni sio uchungaji, ni mahusiano yangu na Mungu binafsi. Namna gani nayatafuta mahusiano ya Mungu mimi binafsi, sio tiketi ya uchungaji wala uaskofu. Jamani, amina. Hivyo ni vitu tu vya kidunia tu, lakini maisha, kuna maaskofu wanakwenda jehanamu, kuna wachungaji wanakwenda jehanamu, kuna wazee wa kanisa wanakwenda jehanamu, kuna washirika wa kawaida wanakwenda jehanamu, kuna mapapa wanakwenda jehanamu, kuna mapamoko wanakwenda jehanamu. Na kule wataanza kushangaa, mshiriki unakuta mchungaji wako yuko kule, unamshangaa baba mchungaji, na wewe uko huko. Anasema unanishangaa mimi na baba askofu yule kule. Biblia inasema kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe na atatoa hesabu ya maisha yake mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.